Jonas Gerard Mkude, kiungo wa timu ya Young Africans, naye alikuwa ni miongoni mwa wageni waliotoka katika tukio hili la kumtakia kheri ya Ghalib Said Mohamed GSM. Unamuona hapo Jonas Gerard Mkude, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walitokea siku hii ya leo. Na tukio ambalo linaendelea hivi sasa ni picha ya pamoja kati ya GSM Ghalib Said Mohamed na wapenzi na wanachama wa timu ya Young Africans wakipata picha ya pamoja. Namuona Frenki Yanga, namuona Mwalimu Yanga, Makame Akilimale, lakini pia namuona Jimmy Kindoki na mashabiki wengine wa Young Africans. Viongozi wapo pale, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia makamu wa rais Arafat Ali Haji na rais mwenyewe wa GSM Group of Company Ghalib Said Mohamed akiwa katika picha hii ya pamoja, pamoja na wajumbe pia nawaona hapa. Picha hiyo ya pamoja wakiweka alama ya 5 kwa maana ya 5G, mabao ambao waliyapata Novemba 5 kati yao dhidi ya mtani wao Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, na akaweza kupata ushindi wa mabao 5. Naam, Coach Miguel Angel Gamondi akiwa na Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master wakiwa katika pose wanafurahi. Hii ni baada ya kutamatika kwa shughuli hii ya leo na ni baada ya kutamatika kwa sherehe ama event hii ya siku ya kuzaliwa ya rais wa GSM Group of Company. Lakini pia namuona Ally Kamwe anasema awasalimie. Ali, unawasalimia?
John aongei bwana, mwache aongee.
John aongei. John aongei.
Mwache anazungumza na kocha.
Sawa. Akiwa na mazungumzo na coach, how are you?
I'm very well, thank you. Yeah.
I see you want to see me later?
Yeah.
Basi wasalimie.
Okay. Say hi to the fans.
Respect, respect. I don't know make five. No, respect.
Hiyo ni salamu, ni salamu.
Hi, hi,
Hi,
Just a hi.
hi, hi.
Yes, and hi. Hi. High five. Coach Miguel Angel Gamondi akiwa na meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe pamoja na Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude wakiwa tayari wamekwisha maliza tukio hili la leo, lakini pia baadhi ya wageni wengine kutoka Bongo Movie, namuona Jacob Steven ama JB yupo hapa, lakini pia Ommy Dimpoz msanii wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani naye yupo hapa. Pengine tunaweza tukapata mawili matatu. Ommy, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Habari yako hapo?
Kwa mambo bwana we.
Mbona kama wanakulingishia mkono?
Inakuwaje?
Kama kawaida. Vipi kwanza kwa hicho ambacho umekishuhudia hii leo, umetizama ilikuwa ni event ya namna gani kwa upande wako?
Ni kitu kizuri unajua kwa mtu kama Ghalib, mfanyabiashara, mwekezaji na pia Mtanzania, kujaribu kuwasaidia kutumia siku yake ya kuzaliwa kula na wengine ambao wenye uhitaji na kuwaachia kumbukumbu, kwa sababu vifaa vilivyogaiwa vitasaidia mtu kila anapotumia kile kifaa, ina maana na yeye kuna kitu Mungu atamuongezea. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa, na sometimes inatufundisha kwamba tutumie vizuri kile tunachokipata, tunachopewa na Mwenyezi Mungu, pia kujaribu kusaidia na wengine. Yeah.
Kwa upande wako umefurahishwa kiasi gani na ambacho kimetokea hii leo?
Utani huu wa Simba na Yanga umekuwa mwingi sana hapa.
Maana walikuwa wanakutania kweli kweli muda ule.
Tafanyaje sasa? Ndio hivyo. Bora eh? Hakuna ujanja. Yeah.
Nini cha kumwambia basi kwa kumalizia, ambaye alikuwa na jambo lake hii leo, Ghalib Said Mohamed?
Nachoweza tukumwambia ni kwamba aendelee kutushika mkono. Kuna watu wengi wanapata riziki kupitia yeye, asichoke. Manake nao unajua inachosha kusaidia, inataka moyo. Kwa hiyo lakini kwa sababu moyo wake ni mpana na naamini hatachoka.
Nikushukuru sana.
Asante sana.